Na bro, mambo vipi?
Safi mzee wangu.
Kama kawa.
Kama kawa bro.
Umependeza mwanangu, kuanzia juu mpaka chini umewaka.
Asante sana mzee wangu. Shukrani.
Bana, TOMMY FLAVOUR ni miongoni mwa wasanii ambao mpo cool sana, hamna mambo mengi. Vipi kwenye kuhusiana na kuandikia wasanii kwa sasa hivi? Maana kuna kipindi ulisema kwamba una stop kuanza kuandikia wasanii. Kwa upande wako hili limekaje kwa mwaka 2025?
Kwa sasa hivi kwanza nimetulia na jaribu kwa focus na muziki wangu, kazi zangu, kwa hiyo nafanya project zangu zaidi, lakini kwenye uandishi kidogo nimechill. Yeah.
Mmoja wa wasanii ambao mpo kwenye record label lakini kwenye kuachia kazi mmekuwa mko nyuma sana. Kipi ambacho kinapelekea TOMMY FLAVOUR kuwa mgumu kwenye kuachia kazi zake tofauti na wasanii wengine ambao wapo kwenye record label kubwa?
Kwa kipindi kile ilikuwa ni mikataba, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na makampuni mengine na Kings na nini, lakini kwa sasa hivi niko mwenyewe, kwa hiyo naweza kupush vitu vyangu vizuri na nimeshaanza kutoa project. So kwa mwaka huu natarajia kutoa back to back kazi nyingi, and then labda kwa mwisho wa mwaka au mwakani naweza kutarajia kutoa project kubwa kama EP ama album. Yeah.
Umesema kwamba sasa hivi haujabanwa kiasi kwamba je, upo kwenye record label au umetoka nje ya record label?
Sasa hivi nimeshatoka nafikiri na mwezi sasa hivi toka waseme kwamba niko nje ya record label, lakini nachoshukuru Mungu, ile ni familia yangu, wanaendelea kunisupport na niko na wao bega to bega. Umeona, hata ikitokea changamoto yoyote basi wako pale nyuma yangu wananisupport. Yeah.
Kwa upande wako wewe kama TOMMY FLAVOUR, record label nadhani kwa upande wa msanii inampa nafasi gani msanii au inamrudisha nyuma msanii kwa namna gani?
Inategemea na yeye focus yake nini anataka, lakini binafsi mimi nimefaidika sana na record label. Nimepata collab karibu tatu na hali zaidi ya tatu na kuendelea, na ambazo zimetoka ni tatu, lakini zote zimefanya vizuri na zina namba nzuri. So binafsi naona nimeitumia opportunity vizuri ya Kings Music na Ali ameweza kweli kunisupport kwa asilimia kubwa. So sina cha kulalamika na nipo kwenye nafasi nzuri sasa hivi ya kujipanga kwa ajili ya kuendelea na harakati zangu mwenyewe. Yeah.
Baada ya kutoka kwenye record label umesema unakuja na kazi back to back. Je, baada ya kutoka kwenye record label umesema una mwezi mmoja tangu umetoka, eh? Tangu na mwezi mmoja tangu umetoka kwenye record label.
Na kama mwezi hivi na
Una kama mwezi. Tutegemee kuachia album kazi zako kuanzia mwaka huu au mwakani?
album mwakani, lakini sasa hivi nishatoa project ya kwanza ya Zali inaitwa. Kwa hiyo zimebaki project kama tatu nne fulani hivi, tuendelee kutoa mpaka tumalize mwaka. Baada hapo nafikiri naweza nikatoa EP ama album. Yeah.
Kupitia record label kama msanii, wewe ni mmoja wa wasanii wakubwa ambao walikuwa tangu zamani, ulikuwa unaandikia wasanii nyimbo kabla ya kwenda front of kuimba. Umejifunza nini ukiwa ndani ya record label?
Cha kwanza uvumilivu, umeona. Pili kusapotiana, kwa sababu pale mnafanya kazi lakini kuna wasanii wengi, unajifunza jinsi ya kushirikiana na wasanii wenzio, kusapotiana, umeona. So kitu kingine connections, umeona, platforms, kwa sababu record label tunajua zinakuwaga na mashabiki wengi. So kuna baadhi ya vitu vingi, maisha, status ya maisha yangu pia. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli, yeah.
Sasa hivi ikitokea record label nyingine ikikuhitaji, je, uko tayari kwenda kusaini au utapumzika kwanza?
Kwa sasa hivi siko tayari, lakini sasa hivi najipush mwenyewe na nipo kwenye nafasi nzuri ya kujisogeza, lakini nitapohitaji msaada either record label ama wadau wengine nawakaribisha, tunaweza tukakaa chini tukazungumza, lakini kwa record label sasa hivi sina. Sasa hivi nawakaribisha tu wadau ambao tunaweza tukatengeneza nguvu pamoja ya kupush. Yeah.
Sasa hivi ikitokea kazi kufanya na msanii ambaye yuko kwenye record label na mtu ambaye yupo kwenye record label, wewe kuna ugumu gani?
Kufanya kazi na
Mtu ambaye yupo kwenye record label na ambaye hayupo.
kwenye record label unakuta na misingi, kuna sheria nini na mikataba inakuwa inamlinda zaidi, umeona, tofauti na mtu ambaye yuko kwenye record label. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kumkuta yupo kwenye record label lakini management yake ina misingi, unajua vitu kama hivyo. So ni msanii mwenyewe, lakini kwenye record label inaelewekaga kwamba kuna mikataba, so iko hivyo yani.
Kwa kumalizia, Vanilla, malengo ya Vanilla kwenye upande wa muziki yakoje?
Maneno
Malengo ya Vanilla, malengo ya TOMMY FLAVOUR kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava yapoje?
malengo yangu kama makubwa kama nilivyokuambia, sasa hivi nimeanza back to back na project ambazo collab zingine za kimataifa, zingine za ndani ambazo nishaziandaa, nisha shoot. Kwa hiyo sasa hivi nataka kwanza nikate kiu ya mashabiki zangu, Waweze kusikia mziki wangu vizuri. Najua nilikuwa sitoi kazi kwa muda. So nahitaji naamini mashabiki wananihitaji zaidi sasa hivi kwa ajili ya kusikiliza mziki wangu zaidi. Baada ya hapo nafikiri mwakani nitatoa EP ama album kama nilivyosema, lakini na mikakati mingine ambayo sasa hivi siwezi kuizungumza hapa kwa sababu ya kimikakati na management ambayo nafanya nao kazi au timu yangu, lakini nitapokuwa tayari nitaweza kuiweka wazi, ila kwa sasa hivi strategy ndio hiyo kwa mashabiki zangu wanisikie zaidi. Yeah.
Cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu hapa, nataka uambie nini?
Nawapenda sana, nashukuru kwa support yao, wameweza kunisupport kipindi chote mpaka hivi sasa bado wanaendelea kunipa support. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru, nawapenda sana na mwaka huu ategemee vingi kutoka kwa Tommy Flavour. Yeah.
Shukrani sana.
Bless up.